Walikutana na kipindi kibaya, unasikia? Haikasema walifanya kazi mbaya nini, no, walikutana na period ya mbaya, kipindi mbaya. Leo hii sasa nadhani kama mnapata viongozi kama nyinyi wote mnapatia wale viongozi confiance, mkawapatia confiance kubwa sana, nadhani kama timu yetu itaenda mbali sana. Na ya mwisho naweza kusema nalikuwa na kupatia wachezaji wangu, nadhani kama ni vijana wenye kufatana na matatizo walikuwa nayo kila siku, kila siku wananiambia maproblem yao, kila siku wanasema mambo wanayo. Nadhani kama hiyo wanaofanya mwaka huyu, nadhani kama ni neno kubwa sana, kubwa sana. Leo hii kama haikukua hii mambo inayofanyika ya ligi ya kwenda hivi, nadhani kama leo hii inabakia mechi hii, kama vijana hawa leo mnawapigia mikono sana na wakawa walishabeba kikombe mwaka huyo. Nikahesabia mechi sita yenyewe walituzurumu, hiyo tusema kuzurumu kabisa. Kama hapa leo hii walishabeba kikombe na magumu yao, na magumu sababu walifanya ligi na magumu sana, magumu sana. Na kila mara siwezi sema yoyote, wao wenyewe wanaweza kuambia, kila mara nalikuwa pembeni yao. Hiyo naufanya msafara nasaidie. Ila ni wachezaji wenye mnaweza kuwapigia mikono nguvu sana. Ina watu milioni 50 na ngapi. Anasema kama tuna washabiki wengi sana. Na ni kweli, kila mara nikapita huku nikahuku huku, natoka supermarket nikaenda restaurant, coach nchi ya wanashamba, wananchi tuko wengi sana. Alisema neno moja, akasema tuko wengi sana, timu inabeba ligi tokea mwanzo mpaka siku mbili ya ligi kumalizika. Me uwanjani ukiangalia washabiki hakuja. Sasa mimi nawaomba neno moja, kila mtu hapa ajiulize sababu gani? Sababu mimi naijua ile sababu. Kila mtu ajiulize sababu gani tunabeba ligi mpaka mwisho. Ungebeba ligi mara kipindi ya nani, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, unabeba, ungesema kwa ni bahati. Okay? Me ukishapitisha mache, unacheza mechi 30, haiko tena bahati. Haiko tena bahati. Ha? Haiko tena bahati. Ni sababu gani? Tukiangalia mamechi ya wenzetu uwanja unajaa, ni Yanga anabeba ligi, uwanja ujaa. Sababu gani? Aya, kila mtu akapata ile jibu. Aya, mimi nawapatia rendezvous mwaka kesho basi.
Asante sana coach.